السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وإن كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka swala na salam zimuendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika si vinginevyo wamefuzu na kufaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, kama inavyofahamika, Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kamtuma Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake kuja kuleta ujumbe wake, nao si mwingine ni watu wote wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafikisha ujumbe huo, na ndani ya kufikisha ujumbe huo wale waliokuwa naye ambao ni masahaba wakafuata yale ambayo aliyoyafundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, yale ambayo walioyachukua masahaba kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, nao pia wakayafundisha kwa tabi'un ambao waliokuwa nao baada ya kufa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na ile ambayo alichokileta Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam siku moja akichora mstari ulionyooka, kisha akachora mstari uliokuwa pembeni upande wa kulia na upande wa kushoto. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam baada ya kuchora mstari ule na mingine iliyokuwa pembeni, akasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, hadha siratun mustaqim, huu ndio mstari ulionyooka, njia iliyonyooka. Kisha akasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayosema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, basi fuateni njia hiyo. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, na wala msifuate vinjia vya pembeni ikakufanyeni mkaacha njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tambueni ya kwamba yeyote ambaye atakayefuata njia hii, mtu huyu ataokoka, na yule ambaye atakayeacha njia hii basi ataangamia na atapotea. Na njia hii inaitwa ni njia ya wale wema ambao waliotangulia, njia ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameiacha kwa masahaba wake, njia ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewafundisha masahaba wake na akawahusia masahaba wake kuifuata njia hiyo. Katika hadithi ya sahabiyun jalil Irbad ibn Sariya radiyallahu tabaraka wa taala anhu wa ardah, anasema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama mau'izatan balighatan wajilat minha al'uyun wa dharafat wajilat minha alqulub wa dharafat minha al'uyun. Qulna ya Rasul Allah ka'annaha mau'izatu muwaddi'in fa'awsina. Qala usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara 'alaykum 'abdun fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin 'addu 'alayha bin-nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Maneno haya Mtume alayhi salatu wassalam aliwaachia masahaba wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa anaelekea mwishoni mwa maisha yake. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama aliwaelekeza masahaba wake nini wanatakiwa wafanye baada ya kufa kwake yeye Mtume alayhi salatu wassalam, akiwaelekeza wafate sunna zake, kisha akawaelekeza wafuate sunna za makhalifa wake waongofu, na akawaelekeza wazishike sunna hizo kwa meno ya magego. Kisha akawatahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallama na mambo yaliyozuka, mambo yaliyozidi, na akawapa tahadhari Mtume alayhi salatu wassalam kwamba kila kilichozuka ni uzushi, na kila uzushi utamtia yule ambaye aliyezua katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika khutba yetu ya leo tunakusudia kuzitaja maalim za manhaju salafi na maalim za ad-da'watu as-salafiyya. Tunakusudia kutaja alama za manhaju salafi na tunakusudia kutaja alama za da'wa hii Da'watu Salafiyya. Watu wengi hudhani kwamba dawa hii Da'watu Salafiyya na manhaji hii manhaju salafi, kuna baadhi ya watu ndio wanaostahiki kujinasibisha na dawa hii au kujinasibisha na manhaji hii, na wengine hawatakiwi kujinasibisha na dawa hii, da'watu mubaraka, da'watu salafia. Na wakabaki wale ambao waliogopa kujinasibisha na dawa hii wako nje wakiwaangalia wale ambao wanaojinasibisha na dawa hii na wakijikatia tamaa kabisa kwamba sisi hatumo ndani ya da'watu salafia na wala hatuwezi tukafuata manhaju salafi. Ndugu zangu Waislamu, kwa kutangulizwa na hadithi hii ya Al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu ta'ala anhu arda, inaonekana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kabla ya kufa kwake aliwahusia masahaba zake. Na Irbad anahadithia kisa hichi kuonyesha ya kwamba kauli ya mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama haikuishia kwa masahaba, bali mtume sallallahu alayhi wasallama aliwataja mpaka wale watakaokuja baada yake pale aliposema innahu maya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Na katika riwaya imekuja innahu maya'ish minkum ba'di, yani baada ya kufa kwangu. Wala shaka atakayekuja baada ya kufa kwa mtume sallallahu alaihi wasallama huyu si sahaba, huyu atakuwa ni tabi na wengineo watakaokuja baada yao. Hawa wataona ikhtilafu zilizokuwa nyingi. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama akawahusia masahaba zake kwa kutaja yale ambayo wanatakiwa washikamane nayo ili waweze kuwa wamefuata mwenendo wake yeye Mtume alayhi salatu wassalam, kadhalika mwenendo wa wale wema waliotangulia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa alaikum bisunnati, ni juu yenu nyinyi kufuata sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Na kabla ya hapo walipomuomba usia, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia, usikum bitaqwallah, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Usia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala maana yake ni kutekeleza yale yote aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika yale aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza kabisa ni al-amru biibadatihi subhanahu wa ta'ala, ni kuamrisha watu wamwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala na waache kumshirikisha na chochote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah na wala msimshirikishe na chochote. Anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na kwa hakika tumetuma katika kila umma mtume, ani'budullaha wajtanibu at-taghut. Tumewaamrisha mitume hao wawaambie watu wao kwamba wamwabudu Allah na wajiepushe na ibada za kuabudia masanamu. Haya ndiyo ambayo waliokuja kuamrisha mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ili wewe uwe katika masalafi, unatakiwa kwanza uachane na shirki na ushikamane na jambo zima la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Uachane na sala zima la kutambikia, urejee katika ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala, amri ya kwanza ndani ya kitabu chake ni maneno yake yaliyopo katika suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa binaan wa anzala minas samai ma'a fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah anasema, enyi watu, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na aliwaumba wale ambao waliokuwa kabla yenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakataza baada ya hapo akisema fala taj'alu lillahi andadan, katika aya inayofuata, msijalie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala miungu, wa antum ta'lamun, hali ya kuwa nyinyi mnajua kwamba jambo hili mnalofanya ni jambo la haramu, ni jambo ambalo lisilolipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo hili kuwa ni amri ya kwanza ambayo aliyoiamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, imekuwa ni dalili inayoonyesha kwamba katika mambo ambayo yaliyokuwa muhimu na ambayo mtu atasifika nayo, atatajwa kama ni katika watu wanaofuata manhaju salafi, ni lazima awe amempwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake na kujiweka mbali na jambo la kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa alama za manhaju salafi na dawa yetu da'watu salafia ni jambo zima la tahqiqu tajridul ittiba' li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuhakikisha kumpwekesha Mtume alayhi salatu wassalam katika kumfata. Usifuate isipokuwa Mtume alayhi salatu wassalam, usiache kile ambacho alichokiamrisha Mtume alayhi salatu wassalam, usizue kinyume na vile ambavyo alivyofundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Ukifanya hivyo tayari utakuwa umekwisha kuwa na alama miongoni mwa alama za almanhaju salafi na alama miongoni mwa alama za yale ambayo yanaendana sambamba na da'watu salafia. Dawa hii ni dawa ya Waislamu wote, lakini Waislamu ambao watakaoacha mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam, wakazusha wakamsingizia Mtume alayhi salatu wassalam, basi hawa watakuwa nje kabisa na yale ambayo yanayoendana sambamba na manhaju salafi na da'watu salafia. Na ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema fa alaikum bisunnati, ni juu yenu nyinyi kufuata sunna zangu. Fa alaikum bisunnati, ni juu yenu nyinyi kufuata sunna zangu. Hii ni amri kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ni amri kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kwamba watu hawatakiwi kufuata isipokuwa sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Na Allah amelithibitisha hilo pale aliposema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alichokuleteeni Mtume sallallahu alayhi wasallam akichukueni, na alichokukatazeni Mtume alayhi salatu wassalam hicho mnatakiwa mkiache. Kwa ikiwa utafuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, tambua wewe ni katika watu ambao wanaofuata manhaju salafi. Kadhalika pia wewe ni katika watu walioikubali ad-da'watu salafia, ulinganizi wa wema waliotangulia. Miongoni mwa alama enyi Waislamu za da'watu salafia na manhaju salafi ni luzumu fahami salafi salih. Baada ya kufuata kitabu, kadhalika pia ufuate na sunna, kadhalika ukaacha ibada za kishirikina, ukawa unampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ujilazimishe na manhaju salafi, ujilazimishe na ufahamu wa wema waliotangulia katika ibara zilizokuja ndani ya kitabu cha Allah na ibara zilizokuja katika sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Ikiwa itasomwa aya, basi usiingize ufahamu wako wewe, tanguliza ufahamu wa masahaba, tanguliza ufahamu wa tabi'un, tanguliza ufahamu wa immatul huda. Hapo utasalimika na utakuwa tayari umekwisha jipamba na alama za manhaju salafi na alama za da'watu salafia. Kwani Mtume alayhi salatu wassalam aliposema fa alaikum bisunnati, akasema wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Aliposema ni juu yenu kufuata sunna zangu, mwenendo wangu, kadhalika akataja mwenendo wa makhalifa waliokuwa waongofu ambao ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwani utakapoufuata usia wa Mtume alayhi salatu wassalam wa kufuata sunna za makhalifa hao waongofu, tayari utakuwa umezuia fikra za binadamu asiyekuwa sahaba Au yule ambaye atakayekuwa na tofautiana na mtazamo wa masahaba. Kila kitakachokuja katika kitabu utakirejesha kwa masahaba, na kila kitakachokuja katika sunna utakirejesha kwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kadhalika pia baada ya masahaba tabi'un, kadhalika pia baada ya tabi'un atba' tabi'in, kadhalika baada ya hao utaangalia wale aimatul huda ambao wao kazi yao ni kunukuu yaliyokuja katika kitabu na sunna kwa ufahamu wa wale masahaba na tabi'una waliowatangulia. Hii pia ni alama miongoni mwa alama za manhaju salafi na ad-da'watu as-salafiyya. Nukta ya nne au sifa miongoni mwa sifa za manhaju salafi na mtu kuonekana unafuata da'watu salafiyya, ya nne ni alhadharu wat-tahdhiru min albid'a wal-mubtadi'a, ni kuwa na tahadhari, kadhalika pia kutahadharisha watu na bid'a na wale watu wa bid'a, kwamba miongoni mwa alama za wewe kuwa ni katika masalafi au unakubali da'watu salafia ni lazima ujitahadhari na bid'a, uwatahadharishe watu na bid'a, kadhalika pia na watu wa bid'a. Kwani Mtume alayhi salatu wassalam katika ule usia wake aliwahusia masahaba akisema, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, najiepusheni na mambo yaliyozuka. Huu ni usia wa Mtume alayhi salatu wassalam. Huu ni usia wa Mtume alayhi salatu wassalam, akiwakataza watu na mambo yaliyozuka, kwani mambo yaliyozuka ni upotevu, na kila atakayepotea ataingia kwa sababu ya huo upotevu wake katika moto. Dini yetu inatukataza jambo hilo, na katika kutekeleza usia wa Mtume alayhi salatu wassalam hatuwezi kuwa na mujamala kwa watu wa bid'a, kwani Mtume ametuachia njia hiyo tuwatahadharishe. Lazima tuwatahadharishe yeyote atakayezidisha katika dini. Tulikwishahusiwa na Mtume wetu alayhi salatu wassalam kwamba lazima tutahadhari naye. Kadhalika pia tuwatahadharishe wale watu wetu ambao tunadhani kwamba kwa kukaa kimya watu wanaweza wakadanganyika na kuwafata watu wa bid'a. Na ndio maana ukaona tangu zamani mashehe zetu huko nyuma wakipambana na kuwatahadharisha watu na watu wa bid'a, wakipambana na kuwatahadharisha watu na bid'a yenyewe, hawakuweza kufanya mujamala. Ndiyo maana mimi na wewe tukawa tumetahadharika na watu hawa mpaka leo. Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kwa kiwango kidogo ambacho tulichokisikia kwa hawa maduati ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hawa duatu salafia, ndipo tukaweza kujua hii ni bid'a na hii ni sunna. Tukawa na hii sunna ambayo tuliokuwa nayo sasa hivi na tukaacha bid'a ambayo tunazoziacha sasa hivi. Kwa ni juu yako wewe Muislamu, sunna ambazo bado hujawa nazo, haujaweza kuzipata, hujaweza kuzibeba, basi jitahidi utakapozisikia usiziache, uweze kuzibeba, utahammal na mashaka ya kubeba sunna. Kadhalika pia bid'a ambazo ulizokuwa huzijui ukizijua, basi uweze kutahammal na mashaka ya kuacha bid'a, kwa sababu kuacha bid'a ni uzito. Kadhalika pia kufata sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pia ni uzito. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Watukufu Islam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimuendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tunaendelea katika kuelezea simatu wa maalimi almanhaj salafi wa da'watu salafiyya, alama za mtu kuonekana anaifuata hii manhaju salafi, kadhalika pia alama za kuonekana kwamba mtu anaikubali hii ad-da'watu salafiyya. Miongoni mwa alama hizo ni alwasatiyatu baina alghuluwi waljafaa, ni mtu kuwa kati na kati baina ya ghuluu na jafaa. Wasatia Ni alkhiyar, ni mtu kuwa mwenye kufanya yale ambayo yanayopendeza bila kuacha chochote katika hayo na bila kuzidisha chochote katika hayo. Ikiwa wewe ni salaf na unaikubali da'watu salafia, unatakiwa uwe kati na kati. Usiongeze mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka ukazidisha yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama hakuyafundisha, bali Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza, la taturuni kama atratin nasara ibn Maryam, kwamba msinisifie kama ambavyo walivyomsifia manasara Isa ibn Maryam. Jambo hili limewapelekea manasara kutoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wa bid'a wanamsifia sana Mtume alayhi salatu wassalam, wakiweka mambo mbalimbali yenye kuhusiana na wasifu wa Mtume alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa hayo ni kumfanya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwa ndiyo wasita wao baina yao wao na Allah subhanahu wa ta'ala kipindi hiki akiwa kaburini, bali wakimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallama moja kwa moja bila kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume alayhi salatu wassalam. Jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza, bali wakimsingizia Allah subhanahu wa ta'ala katika baadhi ya yale ambayo wanaoyafanya kuwa ni mambo ambayo ni jaiz. Mambo hayo yote Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza katika Qur'an. Kadhalika pia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama ameyakataza katika sunna. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwamba ametufanya sisi kuwa ni umma wakati na kati, sio umma wa ghuluu na wala sio umma wa jafaa. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na hivyo ndivyo tumekufanyeni nyinyi kuwa ni umma wakati na kati, hamna tabia ya kuzidisha katika dini, kadhalika pia hamna tabia ya kupunguza katika dini. Tunatakiwa tuwe ni watu wapole katika kufikisha dawa, tuwalinganie watu kwa uzuri ili waweze kuijua manhaju salafi, waweze kuijua sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, na watu waijue kwamba dawa hii ndiyo dawa ya haki, ndiyo dawa iliyokuja kuinusuru, ndiyo dawa iliyokuja kunusuru umma huu, bali ndiyo dawa iliyokuja kunyang'anya wale ambao waliowadhulumu wengine. Kadhalika pia ndiyo dawa iliyokuja kuwainua wale madhalili waliokuwa hawatambulikani katika ulimwengu huu wala hawatajiki katika ulimwengu huu. Kwa dawa salafia ni lazima watu wawe na alwasatia baina alghuluwi waljafa. Tusiwe kama wale watu wa bid'a katika matablighi, walipofanya bid'a zao wakachupa mipaka katika sala zima la kulingania watu, wakawachukua watu wasiojua chochote na kuwabebesha mizigo, kuwahamisha msikiti huu na msikiti ule, kuwahamisha nyumba hii na nyumba ile, mji huu na mji ule, watu wakiwa hawajui namna ya kusali, watu wakiwa hawamjui Mola wao, hawajui namna ya kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa katika hali hiyo huku wakimshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe kama Ashaira ambao waliopinga sifatullahi Subhanahu wa Ta'ala, wakajalia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kisichokuwepo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitu ambacho kisichokuwa na elimu, ni kitu kisichoona, ni kitu kisichoweza kutaharak. Wakajalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni katika minasafilin na wala sio katika wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapangia katika sifa zao ni wale waliokuwa juu. Allah Subhanahu wa Ta'ala wakamtoa kabisa, wakampa sifa ya sanamu, wakamnyima zile ambazo sifa ambazo zilizitaja katika kitabu chake, bali wakamshusha ukweli wa kumshusha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe katika watu hao, wala tusifanane na mashia waliomsifia Ali ibn Abi Talib wakampa sifa ya uungu, na tusifanane na makhawarij waliomtukana Ali na wakawa wamesababisha kifo cha Ali ibn Abi Talib, sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa rabi'ul khulafa'ir rashidin. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa alama kwa leo tutamalizia na alama ya mwisho, alama ya sita katika alama za manhaju salaf na alama za da'watu salafia, Ni athabatu ala alhaqi, ni kuthibiti katika haki. Masalaf, ndugu zangu Waislamu, walikuwa wanathibiti katika haki, wanathibiti katika lile ambalo walilolijua. Yathbutuna ala alhaqi wa bilhaqi walilhaqi, wanathibiti juu ya haki, kadhalika wanathibiti kwa sababu ya haki, kadhalika pia wanathibiti kwa ajili ya haki. Salaf anatakiwa akijua haki asiogope kukosa wateja katika biashara zake. Salaf anatakiwa akijua haki asiogope kutengwa na ndugu zake. Salaf anatakiwa akijua haki asiogope kuwekwa mbali na jamii yake. Anatakiwa aifuate ile haki na amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amthibitishe katika hiyo haki mpaka siku ambayo atakayochukua roho yake. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya muthabbital qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzithibitisha nyoyo, uthibitishe moyo wako katika dini yako, uthibitishe moyo wangu katika dini yako, kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo linaweza likamtokea mtu yoyote. Ni wangapi waliokuwa katika haki wakaipenda sana sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakaipigania na wakaitetea na wengine wakaifundisha, lakini kabla ya kufa kwao Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa mtihani, wakateleza wakatoka katika haki na wakawa ni mfano kwa watu wengine, wakiwahadithia na wakiwatolea mfano kwamba fulani alikuwa katika haki lakini ametoka katika haki na bahati mbaya akawa amekufa katika batil. Kwa ni jambo la kumuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala tuthibitishe katika haki na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuonyeshe haki, lianna qulub al-ibad baina usbu'ai rahman yuqallibuha kaifa yasha, kwa sababu nyoyo za waja wote wa Allah Subhanahu wa Ta'ala zipo katikati ya vidole viwili vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anazigeuza geuza nyoyo hizo vile ambavyo anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuthibitishe katika haki na tufishe katika haki. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azijalie nafsi zetu ziwe laini kuwapenda watu wa haki na kuipenda haki. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu ya kuijua manhaju salafi na atupe ilmu ya kuifata ad-da'watu salafia, ili tuweze kuipatia ile dini ambayo aliyoiacha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallama, na mtume akaiacha dini hii kwa masahaba, kadhalika pia masahaba wakaifundisha tabi'un na matabi'una wakawafundisha atba tabi'in, mpaka leo hii dini hii inafundishwa. Na wewe ambaye unayenisikiliza hapa na yule atakayenisikiliza baada ya hapa, basi tambua kwamba ujumbe huu ni wako moja kwa moja. Ujiandae na ukae mkao wa kula, mkao wa kupokea manhaji hii, manhaji sahihi, manhaji isiyokuwa na shaka, manhaji ambayo yule ambaye atakayeiacha atapotea, kadhalika yule ambaye atakayepotea, kadhalika mtu huyo ataangamia. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe tusiwe ni miongoni mwa wale watakaoangamia. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad.